Kutoka kinywani kwangu ya kwamba nitakuwepo. Yes, na kwanza kama alivyozungumza kiongozi hapa, sisi kwenye ratiba zetu Musoma haikuwepo kabisa. Tulienda tukaishia Mwanza, tukawa tunaambiana kabisa kwa Musoma, hebu tuangaliane miaka ijayo tuone tutafanyaje, ila kwa sasa hivi itakuwa ngumu. Lakini viongozi hapa akasema hapana, haiwezekani. Sio, tunahitaji burudani, hata kama tutakuwa wanne ndani, sisi wenyewe tumetaka iko kitu sawa. Tunachotaka ni hiyo burudani. Sababu mimi kweli alinicheka, na ndugu yangu kuna show Musoma, na kwa hiyo umeanza kuzeeka vibaya. Show Musoma tena unaenda kutafutia matatizo. Akasema hamna, ni show imeandaliwa. Nikamwambia ndugu yangu, kuna watu washawahi kufanya show Musoma au unataka kaanzishe? Akanambia hamna watu ambao washawahi kufanya Musoma, sisi tutakuwa wa kwanza. Nikamwambia ndugu yangu, wale ni Wakuria. Akisema kitu anamaanisha nichekeshe Mura. Akasema thank you, thank you for what Mura. Hebu chekesha bwana. Kwa hiyo bwana nikamwambia kwa hiyo bwana usitafutiane matatizo. Mimi niende Musoma, nipe advance yangu nishike kabisa. Mambo ya kufika kule Musoma unacheka sasa, chekesha mimi nikupe hela yako bwana. Kwa hiyo anataka advance sawa. Akanitumia advance na tiketi ya ndege. Nikasema kwa ameanza kuwa serious. Unajua mtu anakuwa serious na kitu mpaka anaanza kuingiza hofu sasa. Au kuna kitu amenitega Musoma. Unajua ile. Ila wale ni watu tumeenjoy kwa sababu kiongozi mwenyewe ambaye ameandaa tamasha akasema ngoja nje da tujaribu kuorganize kwa pamoja ili swala liondoke. Ila mimi nimeenjoy kwa sababu mimi ni asili yangu pia. Mimi ni mtu wa Kigoma, lakini asili yangu pia ni mtu wa Musoma. Kama ninavyosema kila siku, baba yangu mimi ni Mjita, mama yangu ni Msukuma, alafu mimi ni Muha. Yes, hiyo ni kwa sababu mimi nimezaliwa Kigoma. Serikali ikitamka jamani kila mtu arudi kwao, baba atanipisha pale kwake kwa sababu mimi ndo kwetu. Na yeye ataenda Musoma ambapo ni kwao alizaliwa, mimi nitabaki ni Muha, yeye ni Mjita, baba wangu ni Msukuma. Ole leo jamani, Wajita wenzangu tusubiriane huko kwa ajili ya kuenjoy. Sina mengi zaidi ya kusema, kwa akili zangu timamu nimekubali.
Haya sasa. Mimi ndo naitwa Neila Manga. Niseme tu kwa majina halisi naitwa Grace Manga Chacha. Inamaanisha kwamba unino muntu wa Musoma nde. Kwa hiyo abantu ba Musoma bonsi mutunamuliga mukichi tiketi mute gusho. Ili mumanyiga abakulya hano tuhamwiga gukora kintu ngukora tuli.
Cha msingi usitukane tu yani.
Hantu hamwe gukora kintu nkuhamura tukora ilikeba kwa sababu tumuntamanyirika kama kuno mukulya hasi akemoka akambe kintu abantu baseke bono buhene buliho. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema kuna mkulia anaweza akasema akachekesha mtu. Kwa hiyo omusagane wikikulyande ono ndime ku stage ngambe n'abakulya bane banyelewe. Kwa hiyo hamna mtu wa kunishinda pale kwa sababu maanteme mongeche na nimbageche. Kwa hiyo ni mambo ya kugechana pale. Kwa hiyo mimi ni mtu wa kutoka huko huko. Kwa hiyo tutawezana.
Amina.
Niwaambie tu Wakuria wenzangu tutawezana. Kwa hiyo mimi nimezaliwa pale Tarime. Kwa hiyo watu wa Tarime njoeni Musoma, nimekulia, nimesoma hapo mazingira yote. Watu wa hapo wote kutoka Musoma mpaka huko Tarime, Sirari, wapi wapi, Nyamongo, hapa pote mpaka Mungu Mserengeti, bobonsu bale bakurura kukura konchiri yukuru hayo ra Tarime.
Roli ya kule wapi?
Bonsi muche guche rusikoro yo tarehe 22 muche kwimera hara tuche kusumancha kano kale wana amaru tene nagohe unini ganko kambi rusikoro hondi nyora ndenge niche kwimera hayo mumanyiga kwere musaga nyagambere.
Hata di mbili hazifanyi kazi hapa.
Sina mengi zaidi, ni kwamba mimi nimetoka huko, kwa hiyo sishindani na mtu yoyote wa nyumbani.
Amina.
Kwa hiyo njoo siku hiyo tufurahi wote kwa pamoja. Ni Wakuria wenzangu hawanaga shida. Hawanaga shida kabisa. Ya, asanteni sana. Mimi nashukuru sana. Kwani niliahidi mimi kipindi nakuja da niliahidi kwamba sitarudi Musoma kwa basi, na hatimaye imetimia. Na imetimia.
Unarudi kwa ndege.
Yaani ndio nilivyosema na naamini Mungu ametimiza. Kama ningepanda gari nisingekuja babangu. Sababu ndoto haijatimia. Lakini Wakuria wenzangu muche. Yaani ika muche kucha mwichore haya abantu mamaika kumbe abakuria mbanguche bare muche kucha. Asanteni sana.
Habari za jioni.
Naitwa Leonardo na mimi asili yangu, okay, mimi ni Mjita. Wajita asili yao kabisa ni Mara. Kwa wazungu wanasema east or west, home is best. Kwa nimerudi nyumbani sasa kwenye asili kabisa. Na kwanza niwapongeze waandaji wa Musoma Comedy Festival kwa sababu walichofanya ni kama kina Sheikh Mansur wale. Timu moja wanatia watu wote, Ronaldo, Messi, nani wote, Ndaro, Leonardo, TX, yani ni mambo ya pesa pesa tu. Kwa hiyo mzungu anaita pesa, niite pesa tu, mambo hayo hayo. Kwa hiyo niwapongeze sana, na cha msingi hasa ni waahidi kwamba maandalizi yapo mazuri sana, makubwa, kwa sababu wame include watu ambao kila mtu ana brand yake kubwa, na brand zina tabia ya kuwa competitive, zinashindana, ama atakayekubali kufeli pale kwenye stage Musoma pale. Kwa hiyo kila mtu anajiandaa vizuri sana, mjiandae kwa show kali sana. Wazungu wanasema brace yourselves. Kwa hiyo hayo machache tu, asante sana.
Mimi nikaa naona shingo inauma, kumbe Subaru sijaingia nayo tu. Bwana, Musoma itakuwa show yangu ya kwanza kuperform,
Sio hujalewa au?
sio sija nikiwa namiliki Subaru. Sitaki kuzungumzia Subaru, unajua ukishapata kitu na yeye sio unakiongea ongea sasa. Kwa hiyo niongee mara ya mwisho nina Subaru. Wana Musoma tutakuwepo. Mimi nisiongee sana. Kwa hiyo tujitahidi tufike kwa wingi. Tufike kwa wingi kwa sababu kama alivyosema ni bahati kuwa na watu wote hawa, Jolmaster, Leonardo, Ndaro, Sui Eliudi, Neila, Side, ni watu noma kwenye upande wa nini? Wa comedy Tanzania. Au sio? Sasa kuwapata wote kwa pamoja sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi kama mmiliki wa mimi kama TX Dulla ni aibu na mimi nitakuwepo na tujitahidi tujitokeze kwa wingi. Umesema kiingilio Subaru kiingilio shilingi ngapi? 15,000, 30,000 kwa 50,000. Tujitahidi tufike wana Musoma. Mimi nisiwe na mengi. Mwanajeshi karibu.
Tushaongea vyote hapo. Mimi nafikiri tushaongea vyote. Tushaongea vyote.
Habari. Kwanza kabisa nimshukuru mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuitunza amani mpaka leo tunafanya show Musoma. Bila amani tusingefanya haya. Makofi kwa mama. Cha pili, unajua hii ndio show pekee ambayo lazima utengeneze ukaribu wa wewe na wenyeji wa Musoma. Mimi nimezaliwa Mwanza na Musoma pale ni karibu, kwa hiyo pia mimi ni mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo wasichukulie kama mgeni, mimi ni mtoto wa kanda ya Ziwa, pale ni nyumbani. Kwa hiyo niwahakikishie tu watu wa Mwanza tarehe 22 tutakuwepo kwenye show ya Musoma Comedy Festival, na sio tu kuwepo, tuahidi tutachekesha kweli kweli, sababu ni ngumu sana kuambia mkuli eti hela yako imeishia hapa. Tuahidi tutachekesha kweli kweli. Yaani kaambia waandaaji wenzako, sisi wenyewe atakaposema inatosha ndio tutaondoka. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa kuweza kutukusanya wachekeshaji wote kama tulivyo, kimuongeza na Eliudi kwenye jukwaa moja siku ya tarehe 22, na sio tu show ya kawaida. Tumesha perform show nyingi, ila hii ni show ya tofauti, show ambayo imekuwa na uwekezaji mkubwa. Unaweza ukaangalia, nyinyi mtakuwa mashahidi wa akaunti zenu, miamala ilisoma kama ilivyo, miamala ilisoma kutoka Musoma.
Hapo wanasema hii ni show ya kukata na shoka.
Hii ndio show ya kukata na shoka, watu wakandaziwa wanaelewa.
Kuliani.
Kule shoka ipo kweli. Kwa hiyo tutaikata vizuri, na mimi niahidi tu nitachekesha kwa kiwango husika sambamba na ile ambayo nimepokea. Napongeza ndugu zangu waandishi wa habari wa kufika hapa, lakini pia tutafurahi mkimaliza mazungumzo na Koi Mzungu. Ni mtu ambaye show itakuwa kali, ila akiwepo Koi Mzungu na imani sasa, kwa kuwa yeye ni mtoto wa Musoma, atakuwa anaongea na wale wenye mapanga sasa kutu defense sisi. Kwa hiyo Eliudi atakuwa na wadili na maombi, Koi atakuwa anaongea na watu wake wa nyumbani.
Eliudi akiwa na watu
Mimi niwashukuru sana, lakini pia niwaambie watu wa Musoma, hakikisha na tiketi yako mapema. Viingilio vyote ni affordable, 15,000, 30,000 na shilingi 50,000 kwa watu wa VVIP, lakini special seat kama tulivyosikia ni shilingi milioni 1.
Tunajua Musoma imejaa matajiri, hivyo ni viingilio ambavyo haviwashindi. Nisiwafokee. Najua viingilio ni affordable ambavyo nyie mtaangalia kama mnaviweza au la. Yaani nisiwapangie ndugu zangu wa Musoma, lakini na imani mtajaa, na hata msipojaa, yaani nisiweke kigezo tu kuchekesha mpaka mjae. As long as tumekula hela ya watu, kama alivyosema yeye ni mpenzi wetu. Yaani unajua amesema yeye ni mpenzi wetu, na kwa umri wake sio mpenzi tu, ni sponsor kabisa. Kwa hiyo tukuahidi mpenzi wetu tutakuwepo pale. Kwa hiyo nikuahidi mheshimiwa sponsor tutakuwepo pale. Ni ngumu sana eti umeshakula hela mpenzi wako afu usitokee.
Umekuwa na nauli.
Yaani ameanza vizuri, anasema yeye ni mpenzi wetu na hela ameshatuma. Sasa usipotokea geto. Geto liko Musoma na sisi tutafika kwa wakati. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.